Habari za asubuhi. Karibuni NEMC, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Immaculata Sware Semesi, ni mkurugenzi mkuu wa National Environment Management Council, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima na wenye siha njema, na leo tumeitana pamoja na waandishi wa habari katika ukumbi wetu wa NEMC, na ajenda ni moja tu, kutoa taarifa, tahadhari juu ya majanga yanayoweza kutokana na mvua za msimu huu wa masika unaokuja. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa leo kuwapeni taarifa muhimu kwa ajili ya wananchi kuweza kupata habari na taarifa sahihi kwa wakati. Kama mnavyofahamu, kwa miaka hivi karibuni mataifa kadhaa yamekumbwa na majanga mbalimbali, hususan yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha kunatokea mvua za kuzidi viwango au kunatokea majanga ya ukame na kadhalika. Athari hizo zimetokea katika maeneo mbalimbali nchini kwetu. Tumeiona katika mikoa ya mfano wa Manyara, wilayani Hanang, kule Katesh tumekuwa kuna maporomoko ya ardhi, pia na katika wilaya ya Kawetere mkoani Mbeya, Miamba Miamba katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Ndugu waandishi wa habari, maeneo yanayokumbwa na mafuriko ni kama vile wilayani Rufiji mkoani Pwani, wilaya ya Morogoro, Malinyi, Ulanga na Kilombero katika mkoa wa Morogoro, na maeneo yote haya yalikumbwa na mvua nyingi za juu ya wastani ambazo zilisababisha maafa kwa watu, mifugo na mali nyingine, pamoja na kuharibu miundombinu ya umma kama vile barabara, mawasiliano, umeme, maji pamoja na madaraja. Taarifa za mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA zilizotolewa Januari 23 mwaka huu zimetabiri uwepo wa mvua za wastani hadi juu ya wastani katika maeneo ya mashariki mwa mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Mara na mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Aidha, taarifa hiyo ya TMA ilitaja maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro, Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza na Shinyanga yanatarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani. Ndugu waandishi wa habari, madhara yanaweza kujitokeza kutokana na mvua hizo ni pamoja na mafuriko ya maporomoko ya ardhi yanaweza kusababisha athari kubwa kwa wakazi wananchi, uharibifu wa mashamba, upotevu wa mali na hata kupoteza maisha. Ya pili ni athari kwa sekta mbalimbali hasa za kilimo, mifugo, maji, maliasili na uvuvi, na hivyo kuhatarisha usalama wa chakula na ubora wa maji. Tatu, miundombinu ya umeme, mawasiliano, barabara, reli na maji inaweza kuathirika na kusababisha usumbufu katika upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Nne, vyanzo vya maji vinaweza kuathirika na kusababisha kuziba kwa mifumo ya maji taka, mifereji na mifereji na kusababisha magonjwa na milipuko kama kipindupindu na homa za matumbo. Ndugu wanahabari, tunatoa wito kwa mamlaka za serikali ya mitaa katika ngazi zote kuchukua hatua stahiki kupambana na watu wanaotupa taka ngumu katika mifumo ya maji pamoja na mifumo ya maji safi na taka, na kuimarisha njia za mikondo ya maji iwe safi wakati wote. Kama mnavyotambua, chanzo kikubwa cha mafuriko ni kuzuia miundombinu ya maji kupita yale hususan ya mvua, na ni kisababishi kikubwa sana mambo ya taka, shughuli za kutokuhifadhi taka na kuzikusanya mahali husika husababisha kuziba katika mifereji na njia zile za maji za asili, mito na vijito, na husababisha mafuriko. Hivyo basi, tuna wajibu wetu sote kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira safi na salama ili kuepusha mafuriko na milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kuturudisha nyuma jitihada zetu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa mnasaba huo, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC tunawatahadharisha wananchi kujiepusha kwa namna yoyote ile na vitendo vyenye kuchangia uharibifu wa mazingira kwa kuzingatia masuala kadhaa ikiwepo pamoja na ya kwanza, kuendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka yetu ya hali ya hewa ili kuwa na tahadhari na maeneo yenye viashiria vya hatarishi. Pili, kuchukua tahadhari ya kuepuka maeneo ya fukwe za bahari ikiwa ni pamoja na miamba ya miziwa au mwambao ya maziwa na mito ili kujinusuru na mafuriko na athari zinazoweza kujitokeza. Tatu, kwa wale wanaoishi kwenye maeneo ya kando za milima au miinuko mikali kuchukua tahadhari ili kuepukana na athari za maporomoko ya ardhi ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa kuzingatia pia sheria ya mazingira na usimamizi wa maafa sura namba 242 ambayo inawataka mamlaka za serikali za mitaa kufuatilia usimamizi wa mazingira na majanga katika maeneo ya karibu ya uchimbaji wa madini na vifusi ili kuhakikisha jamii husika inakuwa salama na majanga yanayoweza kujitokeza kwenye maeneo hayo. Pia tunatoa rai kwa mamlaka husika kuzingatia sheria ya mazingira katika kuhakikisha udhibiti wa taka ngumu ili zisizagae na kuingia katika miundombinu ya maji taka na safi. Tunatoa pia wito kwa serikali za mitaa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali na wadau wa mazingira na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwanza miundombinu ya kupitisha maji safi na taka iko sawa, iko safi ili kuwezesha maji ya mvua yaweze kutiririka katika maeneo husika na kuelekea yanapotakikana yaelekee. Pili, kutoa elimu kwa wananchi katika kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake. Tatu, tunatoa wito kuwa na miundombinu ya uvunaji wa maji haya ya mvua. Na nne, ujenzi uzingatie jiografia ya eneo husika. Utakuta katika maeneo mengi hususan ya mijini tunatengeneza pavings siku hizi, ardhi inakosa kufyonza maji yale ya mvua, kwa hiyo yanasababisha mafuriko, au tunajikuta tunaweka mauzio makubwa ambayo hayaweki nafasi ya maji kuweza kutiririka, au tunajenga barabara zetu bila kuweka mifumo ya maji na miundombinu ya maji kuweza kupita, kwa hiyo maji yanakuwa yanazagaa na yanakuwa yanakuwa na wingi zaidi. Ndugu waandishi wa habari, pia tunatoa angalizo kwa abiria na wasimamizi wa vyombo vya usafiri kuwa na tahadhari wakati wa safari kwa kuzingatia kuwa maeneo ya barabara yanaweza kuwa yameathirika na mvua, na pale tunapokutana na maji ya mkondo wa maji unapita, basi tuyape muda yale maji yapite kabla chombo husika hakijavuka ili kuepuka madhara. Pia tunatoa wito kwa wananchi kwenye maeneo mbalimbali kutoa taarifa kwa viongozi kwenye maeneo yao husika athari zinazoweza kuwa zimejitokeza kutokana na hali hiyo ili ziweze kufuatiliwa kwa ukaribu na kwa uharaka. Aidha, wananchi wanakumbushwa kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57 na kuepuka ujenzi kwenye maeneo hatarishi ikiwa ni pamoja na maeneo ya kando ya mito, mabonde, fukwe za bahari na maeneo ya ardhi oevu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia historia ya athari za mafuriko na maporomoko ya ardhi katika maeneo mbalimbali, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuwa makini na kuchukua tahadhari zinazohitajika ili kupunguza madhara yanayoweza kutokea kutokana na mvua hizi ambazo tumetabiriwa nazo. NEMC inasisitiza jamii zote kuzingatia maelekezo yanayotolewa na mamlaka za usimamizi na kuchukua hatua za kujilinda na athari zinazoweza zikatokana na mvua hizi. Kwanza kabisa, jukumu la NEMC ni kusimamia na kuhifadhi na kutoa elimu kuhusu utunzaji wa mazingira nchini. Haijalishi ni taka, ni hali ya hewa, ni hali ya maji, mazingira kwa ujumla wake. Hiyo ni kazi yetu mahususi. Na kwa kuzingatia hilo katika kuweza kufanya uhifadhi au usimamizi, basi tuna kurugenzi mahususi kwa ajili ya tafiti ya masuala yote ya mazingira. Moja ya tafiti tunazozifanya ni kuhusu taka. Tuna taka ngumu, tuna taka za elektroniki, tuna taka za vimiminika. Na katika hizo taka ngumu pia kuna taka hatarishi. NEMC ni msimamizi wa taka hatarishi nchini. Sisi ndo tunatoa vibali pamoja na za elektroniki. Zinakusanywa vipi, zinarejelezwa vipi, ni kazi ya NEMC kufanya hivyo. Taka nyingine zote zilizobaki, zile taka za vimiminika, basi iko chini ya mamlaka za maji, na taka zile ngumu ziko chini ya mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa kazi yetu NEMC sisi ni kuhamasisha na kutoa elimu hizo taka zifanyikaje fanyikaje ili zipunguze madhara katika mazingira, au kufanya hizo taka zikawa ni fursa katika kukuza uchumi. Tunazo kanuni, tunazo miongozo, tunao maelekezo. Kwa hiyo tunafanya kazi sambamba na serikali ya mitaa katika mfano tunatengeneza mfumo wa kukusanya taka. Yaani tunatakiwa tujue ni kila wilaya inakusanya taka ngapi, tani kiasi gani. Tunahamasisha utenganishaji wa taka kutoka katika maeneo yanayozalisha taka. Yaani ukiwa nyumbani zile taka ambazo unaweza ukazigeuza zikawa mfano nishati au unaweza ukageuza mbolea, basi zinaweza zikabaki hapo ulipozizalisha nyumbani katika maeneo ya makazi ukazirejeleza wewe mwenyewe. Na zile taka ngumu sasa, aidha ni za plastiki au vyuma au la, kama ni za vyuma ni hatarishi, basi unatakiwa uombe kibali, kuna wakusanyaji wa hizo taka hatarishi. Lakini zile ngumu nyingine sasa zinazobaki, serikali ya mtaa husika wana utaratibu wa kuzikusanya na kwenda Kuzipeleka dampo, nilikuwa nataka kuzitupa dampo, kuzipeleka dampo. Kwa hiyo tunahamasisha hivyo na tuna mfumo, nafikiri ndani ya mwezi huu wa pili mfumo huo utakuwa umeanza kufanya kazi ili tuweze kujua ni taka kweli kiasi gani zinazalishwa nchini, na kati ya taka hizi lazima kufanya urejelezaji ili kutengeneza taka kuwa ni fursa. Tunaweza tukazalisha umeme, unaweza ukazalisha gasi ya kupikia majumbani, ama unaweza ukatengeneza vifaa vingine ambavyo vinaweza vikatengenezeka kama makaratasi au ni chupa ambazo zile taka zinatokana na materials ambazo unaweza kuzirejeleza. Kwa hiyo tuna champion kwanza kuwa na miundombinu ya kuwezesha kuzitenganisha, miundombinu ya kuweza kuzikusanya na kupromoti taasisi mbalimbali au wajasiriamali mbalimbali waweze kuzitumia hizi taka kama kuleta fursa na kutengeneza bidhaa nyingine zinazotokana nazo. Na nataka hata kuja kutengeneza tuzo kwa zile halmashauri, yani mwaka wa fedha unaoanza tutatengeneza kwa tuna tuzo ya halmashauri ambazo zinafanya usafi. Kwa sababu kumekuwa na dhana utunzaji wa mazingira aidha ni kufagia mnatuonaga au kupanda miti. Hiyo ni kazi kati ya kazi ambazo za kutunza mazingira, lakini kutunza mazingira sio kufagia na kupanda tu miti. Ni kuhakikisha kwamba miundombinu iko sahihi katika kutunza mazingira. Takwimu zilizopo ni za makadirio. Kwa nini nasema takwimu zilizopo za taka nchini ni za makadirio? Ukichukua tu mfano wa jiji la Dar es Salaam, eneo pekee ambapo taka hukusanywa ni eneo la Pugu. Lakini Dar es Salaam ina ukubwa kiasi gani kwa kuangalia makazi na shughuli mbalimbali za kibiashara au za uzalishaji zilizopo? Kwa kuangalia eneo lile la Pugu na idadi ya watu wa Dar es Salaam, taka tunazozalisha majumbani au katika sekta mbalimbali za uzalishaji haziendani na zile taka ambazo zinafika Pugu. Ingalikuwa taka hizi zinakuwa sorted katika source zikapelekwa Pugu, ile Pugu ingekuwa imeshajaa au tungekuwa tumeshatengeneza mlima mkubwa sana. Kwa miundombinu haituonyeshi kwamba kweli taka tunazozikusanya ndizo zinazofika katika dampo pekee iliyopo jijini. Sasa Dar es Salaam ni kama miji yoyote duniani, ni commercial city, ni mji ambao unatuendeshea nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana uzalishaji wake ni kubwa na idadi ya watu pia ni kubwa. Haiwezekani mkazi wa Bunju taka zake zilikuwa zinakusanywa zinapelekwa wapi? Pugu. Huwa zinaishia hapa katikati. Ndio changamoto tuliopo. Lakini nafikiri kwa wastani kwa zile ambazo sasa zinafika Pugu, kwa wastani ni takriban tani 400,000 kwa mwezi tunazalisha. Lakini hiyo haikusanyi taka zote katika kona zote za pembezoni za jiji la Dar es Salaam. Kwa NEMC tuko katika mchakato wa kutengeneza mfumo wa kuwezesha, tukifanya kazi kwa kushirikiana na serikali za mitaa husika, kwamba kila wilaya namba moja iwe na uwezo wa kuwa na dampo yake wenyewe, na dampo hiyo hiyo inachukua zile taka tu ambazo kweli tumeshindwa kuzirejeleza na kuzirudisha kuwa fursa katika uzalishaji wa bidhaa nyingine. Chimbua, tafuta mkopo, tengeneza zile nini rain harvest zile zinaitwa nini? Vikinga maji tufanye, tufyeke majani ili kwamba maji yasituame, yani kuhakikisha tu kwamba miundombinu ya maji iko sawa ili maji yaweze kutiririka na kupunguza idadi ya wingi wa maji kwa kuyavuna yale maji ya mvua na kuyachannel sehemu husika. Hii ni kwetu sote. Karibuni sana.